Akila, toka ulipoanza kutafuta dawa nilikuwa nikikufuatilia. Ni Tambwe yuko hapa. Ulipewa siku 3 kabla ya nafsi yangu kurudi kwenye mwili. Mwili wangu utakuwa umepoteza kabisa nafasi katika hii dunia. Umekuwa mzembe wa kupitiliza kiasi. Umeshindwa kutekeleza ulichoambiwa na ulishindwa kutekeleza ulichotakiwa kufanya. Moja kwa yote, Subiani tayari nimemdhibiti, na kwa sasa hutorudi tena kumuona na wala hutorudi tena kumsikia. Ikiwa umepewa kazi na ukashindwa kufanya kazi, lazima sheria ichukue nafasi yake. Mnahangaika kwa kutafuta kile kilicho ndani ya Kinigi, na sasa hivi mpo majimbo matatu mkiwa mnamtafuta Kinigi kutoa kitu kilicho ndani yake. Kazi imekushinda, na moja kwa yote unachotakiwa kufanya, tafuta hiyo dawa kwa haraka. Ninakuongezea siku nyingine 3. Ukishindwa basi nitakudhibiti mwenyewe.
Hakika naona kuto kujiamini kwako. Kwa nini hutaki nikuone?
Usitake nikaja kukudhibiti kwa sasa hivi. Naomba uongee unachostahili kuongea. Huwezi kuniona na kabisa huna huyo uwezo.
Sawa, lakini hili mimi nalifanya kwa faida yako mwenyewe. Na kuhusu kudhibitiwa kwa Subiani, hilo nimelijua, maana ni siku sasa sijamuona. Toka nimemtuma hajarudi kwenye jimbo, na hujafanya haki kabisa. Ili tunalifanya kwa ajili yako. Tambua kwamba nafsi yako kwa sasa inahangaika kwa kutaka kurudi kwenye uhai wako, na familia yako bado ina shida na wewe. Mimi nafanya hili juu tu ya kukusaidia. Basi naomba nikuone ili tupate kuongea vizuri.
Akila, tambua jambo moja. Ni kweli ulimwenguni wametambua ya kwamba Tambwe tayari ameshafariki, lakini uwezo bado wa kurudi ninao. Mmoja katika sharti ambazo nilizokupa, hakikisha umepata hiyo dawa na mara moja kwenda kuifukiza katika mwili wangu. La sivyo, kama nilivyomdhibiti Subiani, nitakudhibiti na wewe, na ndipo jimbo lako la Kipo litakuwa kabisa limekwisha. Kabla sijakufikisha kwa malkia wa majini, naomba ufanye hivyo. Na yote unayoongea na Anabella nimeyasikia, na Anabella sasa hivi yupo katika mikono ya malkia wa majini. Ole wako.
Sawa sawa na nguvu ambazo ninazo, najitahidi ili nipate hiyo dawa jua kuweza kurudisha kwenye uhai wako. Jua kwamba na ili nafanya tu kwa kukusaidia. Jua kwamba wewe nadhani kwamba unajua watu wanafahamu kwamba umefariki, lakini hilo sio kwa wote, maana hakuna mmoja ameshafanyikiwa kuona mwili wako. Aliyefanyikiwa kukuona tayari nimeshammaliza. Hata ukijitokeza najua watafurahi kukuona. Ndio maana mimi nafanya juu ya kutaka kukurudisha kwenye uhai.
Sikiliza nikwambie Akila, najua kila kitu, na hasira yangu imewaka juu ya Subiani kwa vile ulivyoondosha maisha ya Musa. Sasa sharti yangu ni moja kwako, tafuta dawa ya kuweza kurudisha nafsi yangu katika mwili wake, na la sivyo nitatoa sadaka nafsi yako kwa malkia wa majini. Kwa heri.
Tambwe, Tambwe.
Kulikoni?
Usiwe na hofu kuona uwepo wangu mbele yako. Nakuja kwa usalama na kwa amani.
Amani na usalama. Ukisema hivyo unakuwa unamaanisha nini?
Vizuri sana. Ninajua ya kwamba ninachokimaanisha ni kwamba kwenye umoja kuna nguvu. Nafahamu ya kwamba kwenye jimbo lenu mna uwezo mkubwa. Na kama niko hapa ni kwa sababu ya lengo limoja tu.
Wajua mpaka hapo sijakuelewa. Unavyojua mwenyewe, jimbo langu na la kwenu hakuna mahusiano yoyote. Unaposema amani na salama kabisa sijakuelewa.
Akila, nimekuja hapa kwa sababu ya kujiunga na wewe. Na lengo langu kubwa kama nilivyoanza mwanzo, umoja ni nguvu. Ninajua ya kwamba nina jimbo langu na wewe pia una jimbo lako, na hakuna amani na usalama katikati yetu. Lakini kuna hali fulani ambayo sijaipenda. Kweli alikunipendeza. Nilipopewa kazi kwa sababu ya Kinigi, niliona ya kwamba Kinigi hakuwa na hatia yoyote. Lakini niliendelewa kufosiwa kwa kukamilisha tu kile ambacho anachokihitaji. Lakini leo Tambwe hayupo duniani. Lengo langu kubwa zaidi, nahitaji kujiunga na wewe ili tuweze kumtafuta Kinigi na kupata na gisi ya kuongea naye kwa sababu ya kupata mwili wa Tambwe. Akila, Kinigi hawezi akanipa tena nafasi ya kunisikia, lakini najua kwa uwezo wetu Kinigi anaweza akakusikia na tuna uwezo wa kupata mwili wa Tambwe. Kwa hiyo kama nimekuja mbele yako, ndio lengo kubwa kwa sababu ya kujiunga na wewe. Naomba ukubali ombi langu.
Sawa, nimekuelewa. Na kwangu sioni kama itakuwa virahisi kukubaliana na hili. Maana unajua vizuri mimi ndo nao mwili wa Tambwe. Na sio unafanya hili ja kutaka kukukamata mwili wa Tambwe.
Akila, kwanza asante sana kwa hilo. Mimi si mnafiki. Naomba unikubalie na mengi zaidi utayatambua na kuyaelewa zaidi ya hayo ambayo unayojua wewe.
Ikiwa utakuwa mwaminifu kwa kauli zako, basi tutaungana pamoja.
Asante sana.
Fijai ni jai kojai vish. Ombi lako limekubalika.
Shukrani.
Benjamin, kuna tetezi ambazo nazo zisikia katika hichi kijiji chetu, alafu nikakuja kugundua kama wewe unazijua zote.
Habari gani hizo?
Mimi namfukuzia sana kimapenzi dadake na Kefa, alafu Kefa alinifuata na kuweza kunionya kama hahitaji kuniona pamoja na dadake, eti kisa familia yetu ni ya kichawi, eti hahitaji kuona dadake anapotea kama vile Tambwe alivyopotea. Nimejaribu kujitetea, lakini amesema kwamba Kinigi ndiyo mhusika wa kifo cha Tambwe. Nimekuja kujua habari kama wewe unajua hizo habari zote. Nahitaji uniambie Kinigi na Tambwe mahusiano gani ambayo alikuwa nayo?
Dela, unajua katika kijiji chetu tuna macho ya kuona tu kimwili, lakini hatuna macho ya kuona kiroho. Sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu Kinigi kuna kitu ambacho kimo ndani yake na kuna watu ambao walikuwa wakikitafuta sana, na ili wakipate ilibidi wamtumie Tambwe, kwa sababu Tambwe alikuwa ni mtu pekee ambaye alikuwa akimpenda sana Kinigi, lakini hakufanyikiwa. Ndio kwa maana watu hao walitaka kumtumia Tambwe ili wapate kitu hicho ambacho kimo ndani ya Kinigi, lakini hakufaulu, na ndio chanzo cha Tambwe kufariki.
Sawa, nimekuelewa, na ndio maana nimetamani kujua kweli, na kweli nakujua kabisa. Acha mimi na Mwai tuungane ili tuweze kupata mwili wa Tambwe, na ndajaribu kuongea pamoja na Kinigi ili tujue kitu cha kufanya.
Sawa, haina shida, niko tayari.
Tambwe, Tambwe, Tambwe,
Niko hapa.
na shida kuongea na wewe.
Niko hapa na kusikiliza.
Sasa hivi kwenye jimbo letu Malikia alishajua kwamba kuna usaliti na hakuna mtu apaswaye kumsaliti isipokuwa mimi. Mbaya zaidi, anakuwa ananidharau na kuniita mimi ni mbwa, na hakuna mtu ambaye alikuwa akimwamini isipokuwa mimi. Je, atakuwa na uaminifu tena na mimi?
Uaminifu kubomoa ni kama nyumba ya mchanga, ngumu kujenga, rahisi kubomoa. Lakini nataka nikwambie jambo moja, hauwezi akafuta uaminifu kwako kiurahisi kama unavyofikiria. Kwa hiyo jambo moja ambalo unatakiwa kulifanya ni wewe kubaki karibu yake.
Tatizo uaminifu wangu ameshaubomoa tayari, na anapoongea kama ananilenga mimi. Vipi akija kugundua halisi kama ni mimi?
Sawata, ukiwa na mimi umekuwa na nguvu zaidi. Najua sasa hivi umeshakuwa muoga kutokana na Malikia, lakini kumbuka jambo moja, kazi ambayo tunayoifanya sasa hivi ni kazi ya kumwokoa Kinigi na kuokoa mwili wangu, na wao hawana nguvu na uwezo kuliko mimi. Kwa hiyo ondoa mashaka na uoga, lakini muda si mrefu nitakuondoa karibu yako, kwa sababu akija kukudhibiti hatakuwa amekupoteza mazima. Ondoa shaka.
Nimekusikia na kukuelewa. Nifanye nini kabla hajanidhibiti?
Moja la kufanya, nenda kwa Kinigi, ongea naye. Kinigi atakupeleka katika shamba la babu yangu, na utakapofika katika shamba la babu yangu utaongea maneno yake ya fumbo kwa siri. Baada ya hapo, na hatakuwa na nguvu tena za kuweza kudhibiti wewe, na hapo tutakuwa tayari tumevunja nguvu yake kwako, kwa sababu katika shamba la babu yangu, na hapo lazima atakuja kunitafuta mimi, na atakapokuja tayari nitakuwa nimeshamdhibiti. Fanya hivyo kwa haraka iwezekanavyo.
Sawa, nitatekeleza ulioniambia, lakini Tambwe, inatakiwa ufanye haraka na wepesi, maana kisha wako na hasira itakuwa ni hatari sana.
Sawa, nimekuelewa na kukusikia. Nitalifanya hilo kwa haraka, lakini kumbuka kitu kimoja, yale maneno utakayokwenda kuongea katika hiyo shamba ya babu, usije ukakosea hata neno moja, kwa sababu ukija kukosea ana uwezo wa kukudhibiti hapo hapo. Kwa hiyo mtakapofika na Kinigi, hakikisha umeyatekeleza vyema. Na kuhusu yeye, na kwenda sasa hivi kuenda kusimamisha nguvu zake zote kwako. Sawata, niko pamoja na wewe.
Sawa, asante, nimekuelewa. Acha nikamtafute Kinigi.
Sawa, haraka wepesi.
Kinigi, kumbe una uwezo na nguvu hizo zote.
Ndiyo, na nina nguvu zaidi ya hata hizo unazoziona. Tatizo tu ni kwamba sijajua kuzitumia vizuri.
Sawa, Tambwe kaniagiza.
Mimi tayari nishaongea na Tambwe, nafahamu kila kitu kuhusu ujio wako. Usijali.
Nguvu na uwezo wa bahari ya majini nimekuja kuwafikishieni manyanyaso ambayo yanazidi kutendeka katika jimbo letu. Malkia wa majini ameingiliwa na tamaa kubwa sana ya kutaka nguvu za zaidi na kunyanyasa binadamu. Omba ulinzi wenu ili kujiepusha naye, maana ameonekana msaliti wa hali ya juu. Kama kazi mliyotupatia kuwalinda binadamu, kwetu imekuwa tofauti sana, maana malkia anaanza kututumia vibaya. Naomba kufichwa ili kutetea haki yetu.
Sawa, nimeyasikia, lakini moja kwa yote, tembeeni katika haki na nitafanya hilo kwa nguvu ya uwezo wa bahari.
Tayari nimeshafanikisha kile Tambwe alichoniagiza.
Vizuri sana. Nikushukuru tu kwa kazi unayoifanya kwa kutaka kutusaidia sisi, lakini kumbuka pia kazi yako na kujitolea, kwa maana tunajua kwamba kazi yako ni hatari sana, lakini jichunge, maana malkia wako akija kujua hili atakupoteza mazima kabisa.
Na kuomba ujichunge kwa sababu tunakutegemea sana.
Tambwe atalimaliza hili, na kwa sasa nishakuwa upande wenu, na Malikia tayari ameshajua kwamba nimeshamsaliti.
Sawa.
Akila, nini nimekwambia na nini umefanya? Hapa nilitaka kukuonesha uwezo nilionao wa kuweza kukudhibiti. Hapo nimekuonesha kwamba nina uwezo wa kukudhibiti.
Nimefanya nini tena Tambwe mpaka uje kunivamia kiasi hicho?
Akila, jambo moja kubwa na mbaya ambalo umelifanya baada ya mimi kutoka kuongea na wewe na kukupa masharti kuhusu dawa, ulichokiona ni bora kuungana na Jonas. Unafikiria nini? Majimbo mawili yamekutanana. Je, mpo sahihi? Mnataka kutafuta dawa au mnataka kumwangamiza Kinigi?
Mwenyewe unajua naendelea kufanya hivi juu ya kusaidia. Nafanya hili juu ya kuendelea kutafuta dawa ili tupate kurudisha kwenye uhai. Na sioni sababu ya wewe kunivamia.
Akila, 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 hujui Tambwe ni nani? Mimi ni chosen one wa jimbo la Arkipo, na ndiyo kwa maana amefanikisha kuchukua mwili wangu, lakini nimekugundua na kuona ya kwamba wewe hauna uwezo wa kuweza kunitumia mimi kama chosen one. Sasa jambo moja ambalo nataka ulijue siku ya leo, nimekupa masaa matatu, na kabla sijakupa masaa matatu, nataka kwanza uweze kuniona. Mimi ndiye Tambwe. Umeiona nafsi yangu ilivyo, na hautakuja tena kuniona hadi masaa matatu niliyokupa ya kuweza kutafuta dawa hiyo bila kumshirikisha Jonas. Na ukimshirikisha Jonas katika jimbo la Arkipo, basi mmekwisha.
Kwanza nashukuru kwa kuniwezesha nikuone hizi dakika ndogo. Na mimi kuungana na Jonas sijakurupuka. Najua ni jukumu langu kutafuta dawa mwenyewe. Hilo mimi nalifanyia kazi. Na sioni sababu yako kunivamia.
Akila, kumbuka mimi ni chosen one wa jimbo la Arkipo. Ninachokwambia ni kimoja, katika jimbo la Arkipo haliruhusiwi kujiunga na jimbo lolote lile, kwa sababu nguvu zetu zipo juu ya nguvu za majimbo yote ambayo unayofahamu wewe. Na kitu kimoja ujue, ni mimi ndiye nina nguvu ya jimbo la Arkipo. Ole wako ukija kujiunga na jimbo lolote lile, nitakudhibiti na kupoteza nafsi yako.
Tambwe, naomba uniache nifanye kazi sasa gisi nimeianza. Na sipendi unifuatilie tena. Na hivi naondoka, sipendi unifuatilie kwenye anga zangu.
Nilikwambia nini?
Hakika naamini leo wewe ni chosen one wetu. Niamuru nini nifanye?
Akila, sasa hivi nimekupa uwezo wa kuweza kuniona ili kuweza kuthibitishia ya kwamba mimi ni chosen one wa jimbo la Arkipo. Sasa moja, ni wewe ndio uliopewa mamlaka katika jimbo la Arkipo kuweza kutafuta dawa na kurudisha nafsi yangu katika mwili. Moja, usijaribu kuungana na jimbo lolote, na nenda ukatafute dawa katika pori, na mti wa mkaratusi utakaokuta ndipo palipo dawa. Uilete na kuiweka katika mwili wangu ili nafsi yangu ipate kurudi na nguvu za majimbo yote nipate kuyadhibiti, na kile kilicho ndani ya Kinigi nitakitoa mwenyewe na kukileta sadaka katika jimbo la Arkipo. Nenda na ukafanye hivyo. Kinigi, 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 Kinigi,